Yes, naona Mpanzu ataenda kuongeza ubora zaidi kwa sababu msimu uliopita alikuja nusu msimu, kuna namna ambavyo hakuanza na timu kwenye pre-season. Sasa hivi ni rasmi yupo na timu pale Misri. Kuna namna ambavyo kwenye uwanja wa mazoezi mwalimu lazima atazingatia vitu vingi. Cha kwanza kabisa kwenye mfumo wake wa watu wanne, wawili, watatu, mmoja, Elie Mpanzu yupo kwenye wale watu watatu ambao wanatengeneza mstari wa hatari kwenye kiungo cha kushambulia. Ina maana pale kuna Jean Charles Ahoua, kuna Elie Mpanzu, lakini huu upande mwingine bado kulikuwa hakuna mchezaji ambaye anaweza kafiti kwa 100%. Tumeona Mohamed Bajaber amesajiliwa ndani ya Simba kwa ajili tu ya kwenda kuongeza ubora kwenye idara ya kiungo cha ushambuliaji. Kwa hiyo kwangu mimi ubora wa Mpanzu kila mmoja ambaye anajua mpira atakuwa na uelewa. Unajua mchezaji mzuri mara nyingi asubiri mifumo ya mwalimu. Mchezaji mzuri waga anasubiria apewe mpira aoneshe ubora wake. Hicho kitu Elie Mpanzu amekionesha kwenye mechi ngumu, umeona jinsi gani akifunga magoli mazuri. Rudi kwenye mechi dhidi ya Al Masry kwenye michuano ya shirikisho robo finali, unaona jinsi gani ambavyo alikuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kwangu mimi sina mashaka na Elie Mpanzu, kama akiwa fiti kimwili na kiakili kwa 100%, basi ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuja kuimbwa kwenye huu msimu 2025 26 unaoenda kuanza.